Klabu ya Young Africans ni moja katika klabu kongwe barani Afrika, timu ambayo ina historia kubwa katika mipaka ya ndani ya nchi, lakini kiukweli hatujawa na matokeo mazuri sana huko kwenye mashindano ya kimataifa consistently, kwa maana ya kwa kufuata toka klabu imeanzishwa 1935 hatujawa na matokeo mazuri consistently kama tuliokuwa nayo hapa ndani. Na Afrika ni challenge nyingine kubwa sana, na tunaweza tukataka tu undervalue kwamba timu inaweza ikaja tu ikafanya vizuri. Mashindano ya Afrika ni mashindano yenye demand kubwa, mashindano yanayotaka timu ifanye vizuri katika kila hatua, na inapokutana na challenges pia inatakiwa ifikie hayo malengo. Kwa hivyo kwenye CAF Confederation tuliweza kufika fainali msimu wa 22-23. Baadaye tukaleta focus kwenye Champions League msimu unaofuata tukaenda robo finali, msimu ambao kabla ya hapo kwa miaka 25 tulikuwa hatujafika hata kwenye makundi. Kwa hivyo tulivyoingia robo finali ilikuwa ni achievement kubwa kwetu. Msimu unaofuata ambao ni msimu huu uliokwisha tukaishia kwenye hatua ya makundi, lakini kwetu consistently tulikuwa tumeshaanza kuingia kwenye makundi mara mbili mfululizo. Malengo ya Young Africans yatabaki kuwa kwenye makundi. Hayo hayo malengo yatabaki kuwa kwenye makundi. Tunataka tuingie tena kwenye makundi msimu unaofuata. Na kwa culture yetu sisi watu wa Yanga, tukishaingia kwenye makundi kitakachofuata ni historia. Kwa hiyo bottom line, next season utakuwa msimu wetu wa tatu kuingia kwenye makundi, lakini nataka niwahakikishie tukifika kwenye makundi tutabadilisha upepo. Lakini malengo ni hatua ya makundi, na msisahau itakuwa ni mara yetu ya tatu. Huu ndo msimu wetu wa pili tumeingia kwenye makundi. Msimu ujao tuta target makundi hayo hayo, na kwenye makundi pale tukishaingia tu tutakutana tena kwa ajili ya kutengeneza achievement au target nyingine. Lakini katika kuliendeleza kujibu swali lako, sisi kama Young Africans tumejipanga vizuri sana kwa mwakani. Tutafanya usajili ambao utakuwa ni wa kimalengo na wa kimkakati kwa ajili ya kufikia hayo malengo ya makundi. Na kwa sababu wachezaji watakaokuja watakuwa na quality ya juu, na wao hawataishia kwenye makundi, tutawatengenezea standard nyingine baada ya kuingia kwenye makundi.